Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, kuna wakati najiuliza kikosi au timu ya Young Africans huwa ina matatizo gani? Kwa sababu mpaka hivi sasa hatujapata kufahamu tatizo ambalo linawasumbua Young Africans. Ni maamuzi, uongozi, mashabiki au namna gani? Kwa sababu kuna maswali kadhaa ambayo unaweza ukajiuliza ili uweze kupatiwa majibu, lakini yatabaki na kushangaza. Yes, kutoka mitandaoni yakiwa yanaelezwa zaidi kwamba taarifa hii ambayo imezagazagaa ni kuhusiana kuachwa kwa kocha wao mkuu ambaye ni Pedro Goncalves ambaye alipewa mkataba wa kuweza kuisaidia Young Africans kuvuka hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haikuwa bahati na ilishindikana. Kwa hiyo moja kwa moja tatizo hapo ndipo ambapo lilipoanza na msimu ukamwishia hivyo. Young Africans, taarifa inaeleza kwamba wamerudi nyuma kabisa mpaka kule Gaborone kwenda kwa kocha ambaye aliwahi kuwa kocha wa Simba Sports Club Dimitar Pantev ili aweze kuja kuhudumu katika kikosi cha soka cha Simba Sports, I mean cha Dar es Salaam Young Africans. Hizi taarifa bwana zimepepea mbali sana na zikiwa zinaenda serious. Kama ambavyo unajua Young Africans mara nyingi tetesi kwao ni chache kuliko reaction, wana reaction za moja kwa moja nyingi kuliko tetesi. So hii inakuja tena kwenye upande mwingine ikionyesha kwamba Young Africans wanamhitaji Dimitar Pantev ili kuwa kocha wao kabisa au kocha wa kazi katika kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans. Je, hii ina ukweli wowote au inazugazuga kuingia kwenye masikio ya watu yapasue ngoma? Lakini ukweli ni kwamba Young Africans confirmed kwamba kocha Pedro Goncalves upo wakati na thank you inamfuatia na inakwenda kumuondosha katika kikosi cha soka cha Young Africans, na hii wao wameiplan na kuiweka katika mazingira halisi ya kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi cha wananchi. Lakini nakumbuka Haji Sunday Manara ameshawahi kuambia kwamba tatizo kubwa la Young Africans ni changes of coach. Wanabadilisha sana makocha katika dakika chache, jambo ambalo linakuwa gumu kwa mtu kuweza kuishi na wachezaji na kuwapa maendeleo. So wanachokifanya Young Africans wanazingua. Of course naweza nikazungumza hivyo, ingawa ni utamaduni wao kubadilisha badilisha, lakini kubadilisha sana kuna haribu hata ladha, kwa sababu tayari wananchi wanakuwa katika maisha ambayo sijui kama wanakuwa wameyazoea. Lakini kwa nini wao kila mwaka au kila siku wanafanya haya? Yaani ni influence yao au ni makocha? Yeah, ni influence ya mashabiki au ni nini? Kwa sababu wanachokifanya akiendani, wameshaacha makocha wa maana kweli kweli. Waliacha kocha kama Nasri Nabi, wakamwacha kocha kama Miguel Gamondi, wakamwacha kocha kama Miloud Hamdi. So nadhani bado sijaelewa kubwa kuliko ni nini na jambo gani ambalo wao wanalifanya, kwa sababu hii inaleta masimango kwenye mpira wa Tanzania na haielezeki kwamba kuna jambo gani la muhimu au la maana ambalo huwa wanalipata kwenye kubadilisha makocha au kuna siri gani ndani. Basi tutamsikia Ali Kamwe atazungumza hapa kuhusiana na Dimitar Pantev, kocha ambaye anatajwa sana kuweza kusajiliwa katika kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans ambacho ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Yes, ni mabingwa watetezi hawa ambao wametoka kushinda jana dhidi ya Singida Black Stars chuma 3-0, bao likifungwa Dube, lakini pia Okelo pamoja na Mudathiri.